21 wameaga dunia na wengine kujeruhiwa baada ya basi walimokuwa wakisafiria kutumbukia kwenye mto Enziu katika barabara ya Nguni Nuu katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui. Haijulikani ni watu wangapi walikuwa kwenye basi hilo lenye uwezo wa kuwabeba abiria 51.
Siku ya Jumamosi alasiri katika mto Enziu kwenye barabara ya Nguni Nuu katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui. Basi hili mali ya shule ya St Joseph Seminary linaonekana likijaribu kuvuka mto uliofurika.
Ndio.
Punde si punde linazidiwa na maji na kupoteza mwelekeo. Abiria wanaonekana wakijaribu kunusuru maisha yao huku wengine kadhaa wakiwa wamenaswa ndani. Ni ajali ambayo imesababisha vifo vya watu zaidi ya 21 na wengine 10 kujeruhiwa. Basi hilo lililokumbwa na mkosi yasemekana lilikuwa limebeba idadi isiyojulikana ya abiria kuhudhuria sherehe ya harusi katika kanisa Katoliki la Nuu. Polisi wamesema shughuli ya uokoaji ingali inaendelea. Baadhi ya viongozi kutoka sehemu hiyo wametuma risala za rambirambi kwa familia za walioaga na kuwatakia afueni ya haraka majeruhi.
And I urge all drivers at this moment, wherever the river is covered by water, wherever a place is covered by water, even 1 inch of water is enough to get a bus going or a car or anything. Please, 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 do not play with water. Just wait until the water subsides. Hakuna haraka, hakuna mahali hiyo nchi inaenda, hakuna nyumba inahama, just wait.
Ningependa kuchukua nafasi hii kupeleka rambirambi zangu binafsi na rambirambi za viongozi wengine, Stephen Kalonzo Musyoka na wengine, kwa sababu hii ajali imetokea bila kujulikana.
Nancy Okware, Dira ya Magwiji.
Tunawatakia uponyaji wa haraka kwa waliojeruhiwa na kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao. Tunawatakia Mungu aiweke roho zao mahala pema peponi. Ni taarifa ya tanzia ambayo hata mtu unashindwa la kusema.